Kutuongoza. Nichukue nafasi hii nimkaribishe MP wa Makueni Constituency, Mheshimiwa Susan Ndunge Kiamba.
Bwana asifiwe. To our reverend and the leadership, His Excellency the Governor, the party leader, all the other party leaders, all protocols observed. Mimi niko na furaha tele kukua hapa. Sijafika hapa tangu nizaliwe. Kwa hivyo hata ni kama nilikuwa holiday kuona vile Isnet iko, na sana tumefurahia vile kanisa yenu iko beautiful. Hata mimi wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anasema wanataka kujenga, naangalia hapa mbele nasema anajenga nini? Hii kanisa iko beautiful hivi. Bado haki nawapa hongera, mmejaribu. Ya pili, mimi naitwa Susan Ndunge Kiamba, mjumbe wa Makueni. Na sisi kwa nini tukuje huku? Shushu yangu aliniambia hivi, unajua huwezi kuoa msichana hujamuona. Kuna mtu anaweza kuoa msichana hajamuona? Ule msichana uko naye kwa nyumba ama bwana, unasema ni very beautiful, lakini hiyo ni kulingana na wale uliona. Kwa sababu ulichagua katika wale umeona. Sasa kama viongozi sisi tumetembea hapa na viongozi wetu, kwa sababu tunataka sisi kama Wakenya tuonane. Kwa sababu watu hawezi kuwa na ndoa ikiwa hamjuani. Kwa sasa ile sababu kubwa imetufanya tukuje hapa ni muone sisi tunakaaje, uongozi wetu inakaaje, ili muamue mnaona hii mrembo anafaa. Ya pili, unajua wakati mimi nilifanya ile mtihani ilikuwa inaenda form 6 na whatever, na kulikuwa ile karatasi unianguka, wewe umeshaanguka. Na mimi pia naona kwa uongozi kuna ile vitu unaweza fanya hata huo umeanguka mtihani wa kiongozi. Uongozi tulio nayo ilisema wakiweka Biblia chini pesa itakuwa imefika mifukoni. Imefika. Wakisema wakiweka Biblia chini pesa itaingia mfukoni. Mmeona pesa nyinyi? Mmeona pesa? Pesa haijafika mfukoni. Kwanza ya pili, wale watu tunafanya kazi saa hii kwa serikali tunakatwa koti mpaka unapata 49% of your salary. Tangu ulimwengu uanze, hakuna mahali mtu amefanya kazi mwezi ikaisha akapatiwa 49% of the salary. Mtihani ya pili, na nataka kumalizia hapo. Sasa mkiwa na uongozi ambao hauvalue masomo, siku hizi angalia maneno ya capitation. Shule zetu zote capitation haifiki. Hata wakati wa Moi capitation ilifika. Hata wakati wa Kenyatta capitation haifiki. Sasa capitation haifiki mashule. Mnataka tufanye nini? Tuende mbele. Watoto wa maskini asijui kama wataona university. Naona Reverend umeweka mmoja hapa. Unasema itafanywa nini? Anatuletea maskini mmoja hapa, lakini Kenya hii ile maskini haitaona university ni mingi sana. Mnataka tuendelee hivyo? Sasa ya mwisho, Kiongozi gani hajali maneno ya health, hospitali, ndawa? Mahali tumefika sasa, mtu anakufa tu akiwa anaenda hospitali. Mnataka tuendelee hivyo? Kwa hivyo tukiangalia vile uongozi wa Kenya unaendelea, tunaambia viongozi wetu tushikane. Baba yao, tushikane. Watu wa huku Kajiado mnasema aje? Sisi wote tukishikana, mimi niko na imani ya kwamba tutafaulu, na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, vile Reverend ametuambia, tukue focus, na tukikuwa focused tutajiliberate. Unajua kuna wale watu wanasema ekai tu ikaletwa nondo chai nethi, wacha tukae tuone itaenda namna gani.
Saa hii hatutaki watu wa aina hiyo. Tunataka mtu anasimama vile bishop anatuambia, hata kuwe na shida gani, tuangalie mbele na tutaenda mbele. Kwa hiyo machache, nawapenda na nawaomba tukue pamoja. And may I take this honor to invite my colleague, Honorable Nzambia. Karibu.
Asante to the clergy, asanteni sana kwa kutualika huku. To His Excellency Kalonzo Musyoka, our party leader, Eugene Wamalwa Waititu.